Pale Ilala. Ningeomba tu wasimame wawapungie mkono. Niko na Justin na pia huyo ni mwingine ni Amosi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi pia kukuona. Mungu awabariki sana. Nasema Mungu awabariki. Amina. Jina langu naitwa Samson Sungwana. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimeoa mke mmoja, ni mzuri, hata Ulaya hayupo, yuko kwetu tu. Nilipokuwa nakuja huko amewasalimia, akaniambia wasalimie. Kwa hiyo mke wangu anawasalimia. Amina. Mimi ni ndugu yenu vile vile. Baba ni baba yangu, amenifundisha pale chuoni. Hata akipiga simu anamkumbusha somo ambalo ametufundisha, kufanywa upya kiroho, somo ambalo limekuwa likikaa sana ndani yangu, na kuna kitu kikubwa tu ambacho Roho Mtakatifu alinisaidia sana. Kwa hiyo na mimi ni ndugu yenu. Amina. Nimefurahi kumuona rafiki yangu alikuwa anaimba praise ya section yala, kumbe nimejificha huko. Amina. Mungu akubariki sana. Tumekuja na mimi nimekuja na rafiki yangu anaitwa Roho Mtakatifu, na kuna neno amenipa tushirikiane. Amina. Wakati napewa taarifa hii nilikuwa niko kwenye maombi na nikaendelea kuomba kumuuliza Mungu nitaenda kusema nini katika hiyo siku ya miujiza. Akanipa neno na tutashirikiana na tutaomba na utamuona akikutembelea. Kikubwa tufungua moyo wako. Amina. Unajua unapokuwepo kanisani usianze kuwaza akili za mandazi, waza huko kwa Mungu sasa. Tunaenda sawa sawa. Na usiangalie ni nani amekuja leo, awe angalia kwamba huyo aliyekuja ana neno langu kutoka kwa Bwana. Funika macho tuombe. Roho Mtakatifu, asante sana kwa wakati mwema na mzuri ambao umetupa tena. Tumekusifu, tumekuabudu. Asante kwa uwepo wako na nguvu zako. Sasa Baba, tunaenda kusikia mausia yako, kile ambacho umeweka ndani ya moyo. Inaomba Bwana ukanipe neema kukisema kwa ujasiri bila kupunguza. Na zaidi Roho Mtakatifu ukatuhudumie kwa namna kipekee na ya ajabu. Hawa ni watoto wako na watumishi wako, wameacha vyote wamekuja kwako, hawajamfuata mwanadamu, wamekufuata wewe. Wanapita kwenye changamoto na mahitaji mbalimbali, wewe ndio uliyebeba majibu. Na mimi naomba Bwana ukatupe majibu. Naomba Bwana nami usinipite nikapate sehemu yangu. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba na kushukuru. Amen. Somo linasema Roho Mtakatifu na uponyaji wa nafsi iliyojeruhiwa. Roho Mtakatifu na uponyaji wa nafsi au moyo uliojeruhiwa. Kitabu cha Isaya sura yake ya 61. Isaya 61 ule mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Roho Mtakatifu, libariki neno lako. Bwana Yesu asifiwe.
Roho Mtakatifu na uponyaji wa nafsi au moyo uliojeruhiwa. Ninapozungumza nafsi, tatumia sana moyo. Sina maana ya ule unaosukuma damu. Tunaenda sawa sawa. Nazungumza nafsi ambayo ipo katikati ya mwili na roho. Ukisoma Biblia, maandiko yanasema, Biblia inasema Mungu alisema na tumfanye mtu. Tunaenda sawa, Mwanzo 1:26 na 27, si ndio? Lile neno mtu unaloliona kwenye Mwanzo 1:26 na 27 sio mtu wa mwilini, ni roho. Ndio maana akasema na tumfanye mtu kwa mfano. Mungu ni roho. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo na ile Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 7, akachukua mavumbi. Tunaenda sawa, akayatengeneza, alafu akampulizia pumzi, mtu akawa nafsi. Kwa hiyo nafsi ilitokana na mwili na roho. Tunaenda sawa sawa. Sasa kunazungumza nafsi ambayo iko katikati ya mwili na roho, ambayo hiyo kazi yake ni kuchakata mambo na kutoa maamuzi, kwa sababu nafsi ina akili, nafsi ina utashi, nafsi ina hisia. Nafsi ambayo ninaizungumza ndiyo kiti cha utu wa mtu. Tunaenda sawa sawa. Nafsi ndiyo kiti cha utu wa mtu. Sasa hiyo nafsi yenyewe huwa haiokoki. Kinachookoka ni roho, kwa sababu roho ndiyo iliyokufa kwa sababu ya dhambi. Ndio maana sasa, naomba unifuate vizuri. Ndio maana sasa maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ule upya sio kwamba ulitengenezwa. Ulikuwa haupo. Kwa hiyo umezaliwa, umeletwa upya. Kwa kinachookolewa ni roho. Sasa nafsi yenyewe huwa inabadilishwa taratibu. Inabadilishwa nini? Kulingana na neno la Mungu linaposikiwa, nafsi sasa ndiyo inabadilikwa taratibu, inabadilishwa taratibu, na inaweza ikachukua muda mrefu. Kwa hiyo nafsi ni muhimu sana, ndio maana natumia neno moyo. Sasa maandiko tuliyosoma, Biblia inasema Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa hiyo tukienda kipaumbele cha kwanza cha Yesu kuja, maanake haya ni maelezo au maneno ya Masihi Yesu kutiwa mafuta kwa ajili ya kazi, na maneno haya anayasema akiwa ametoka kwenye maombi ya siku 40. Ukienda kwenye kanuni ya kulinganisha, ukisoma kitabu cha Luka sura ya 4 utaelewa ule mstari wa 18 na 19, anarudia maneno haya haya. Kwa kipaumbele cha kwanza ilikuwa ni kuleta habari njema. Manake kama kuna habari njema, kuna habari mbaya. Tunaenda sawa sawa.
Habari mbaya inapokuwepo, ili iweze kuondoka au kumsaidia mtu kutoka kwenye habari mbaya, anahitaji asikie habari njema. Kwa kipaumbele cha kwanza cha Yesu kutiwa yale mafuta ilikuwa ni kuhubiri habari njema. Na wewe hapo inawezekana kabisa kuna habari mbaya unayo, kuna taarifa mbaya unayo, na umekuja nyumbani mwa Bwana ukitarajia kusikia Mungu anasema nini kulingana na hiyo habari ulionayo. Inawezekana daktari amekwambia, Bwana, kutokana na ugonjwa huu, kutokana na tatizo hili, tutakupa dawa, lakini hizi dawa hazitatibu moja kwa moja, zitapunguza makali. Na unatumia dawa na unaishi hivyo ukiwa na taarifa na habari ya kwamba nisipotumia dawa ili tatizo litazidi. Kwa kuna kiwango unatumia dawa linazuiwa lisivuke, lakini bado tatizo unalo. Unaweza ukaambiwa kulingana na jinsi ulivyo hautakiwi kuzaa. Hizo ni taarifa au habari ambazo zinatolewa duniani na watu. Lakini habari njema nilionayo jioni ya leo, Yesu ni mponyaji na analituma neno lake kukuponya. Haijalishi daktari amesema nini, haijalishi unatembea, unatumia vidonge, unaishi hivyo. Habari njema ni kwamba amelituma neno lake lituponye, na uponyaji ni haki yetu na lazima utoke hapa tofauti. Si kama unaelewa ninachosema. Unajua iko hivi, wakati mwingine unaweza ukaambiwa kitu hivi alafu kikakushtua kabisa, ukaona huoni mbele sasa. Si kama haijai kutokea, mimi ishawahi kunitokea wakati naokoka. Baada ya miaka miwili nilienda Muhimbili na mchungaji Mbogo kupima damu, na lengo lilikuwa kwenda kumtolea mtu damu. Tumefika Muhimbili, wametupima pale, tulikuwa watu watatu, mimi Mbogo na jamaa anaitwa Ibrahim Mtitu. Majibu yakaja kwangu, yakaja majibu, hii ni bovu, hii ni bovu. Na ndio sasa nimeokoka, natumiaka tuwili. Sasa nikawa namwambia Mungu, we kwako mtu akiwa si anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, ina maana na magonjwa hamna. Sasa kwa nini umeniokoa? Okay, sawa, nilikuwa mlevi muuni muuni tu huko, sawa, nimekuja kwako. Kwa nini sasa ini langu bovu? Na wakatuambia mje siku ya pili mkutane na daktari bingwa wa hayo magonjwa. Kwa hiyo nitakuwa naishi sasa kwa kupewa vidonge kama mgonjwa wa HIV. Ile taarifa ilinienda moja kwa moja kwenye moyo. Moyo sasa, nafsi ikachakata kitu negative kwamba unakufa na matibabu ya ini hakuna. Na shetani akapata mlango hapo hapo wa kunisemesha kwamba unamkumbuka Geoffrey. Naongea hivyo ndani na mimi nasema namkumbuka. Alikufa kwa nini? Alikufa kwa ugonjwa hii. Naona kufa. Na picha sasa inakuja mbele. Nikitafakari sasa, si bora ningebaki tu niendelee kunywa pombe, niendelee kuruka disco vumbi kule. Yesu kaniokoa na nipa stress tu. Nafsi inachakata vitu tu negative, negative. Nikawa nimekaa hivyo, tukiingia ibadani tunasifu na kuabudu. Yaani unaingia kabisa kwenye uwepo, unaabudu, unaabudu, ukimaliza ukikaa tu hivi anakuja anakuambia unakufa.
Na picha inakuja mbele sasa. Wale masela wangu sasa ambao tulikuwa tunakula wote ganja, wamelibeba jeneza wanaimba. Tunajua wauni wakibeba jeneza wanavyolikimbiza. Wanalishika tu wanaimba. Kwa hiyo linaenda, kwa hiyo niko mle ndani. Picha inanijia hivyo. Na wimbo uliokuwa unakuja sasa ndani. Hodi hodi Maria ema. Nawaeleza kweli. Mungu alipokuwa ananifundisha vitu, alikuwa ananifundisha wakati nipo kwenye majanga. Na hali sasa nikasema, mbona sielewi? Watumishi wa Mungu wanahubiri, wanazungumza habari ya uweza wa jina la Yesu linaponya. Mimi nasema kweli linaponya. Mbona hii ni sasa langu bovu? Huyu Mungu yuko wapi? Nafsi sasa badala ya kusikia neno ibadilike, imebeba taarifa mbaya. Unajua nafsi haikuumbwa kubeba kitu. Nafsi imeumbwa kubeba neno la Bwana. Ikibeba kitu ambacho haikutakiwa kubeba, huwa inaomba msaada. Inaomba msaada wapi? Kwenye mwili. Usifikiri kila magonjwa ni magonjwa tu, vyanzo vyake ni vile. Vingine ni maumivu ndani ya mioyo. Utaelewa kidogo. Roho ananiambia malizia huu ushuhuda kwanza. Nisikilize. Nilitembea hivyo miaka. Siku moja nikawa nimekaa kwenye ibada. Nikawa namuuliza Mungu, mbona tunaenda kushuhudia unaokoa watu na kuponya? Mbona naombea watu wenye ukimwi wanapona? Kwa nini mimi natembea kama spare tire? Nina tatizo. Nimekaa kanisani peke yangu, kiti cha mbele kabisa, naitazama madhabahu. Nikasikia sauti inaniambia, sema, sema, sema. Sasa nikasema huyu anayeongea sasa hivi ni nani? Lakini sauti anayosema sasa hivi tofauti na yule wa kwanza. Huyu wa pili ka sauti kazuri, alafu katamu, alafu kama kana mamlaka hivi. Niseme nini sasa? Nafsi bado inasema hivi, maamuzi yake inachakata, inasema unakufa. Sasa fikiria, bado sijaoa. Sasa nikiondoka mapema sijaoa, Yesu ataniuliza mbinguni matumizi mabaya ya viungo. Kwa nikaingia kwenye maombi, nikaandika waraka. Nikamwambia Mungu, yale majibu ya daktari ninayo, ila nachokuandikia hiki nakitaka. Cha kwanza niponye ini. Halafu nikaenda nikambwagia mbogo. Nikamwambia wewe si ndio mchungaji? Niombee. Haya hapo. Haya majibu ya daktari, ini limeharibika. Haya ni maombi yangu. Kweli baba, Mungu akubariki. Huyo. Alhamisi siku ya vijana, tuko kanisani. Mungu akampa neno mtumishi wa Bwana. Roho Mtakatifu anavyoponya, akazungumza Ezekieli 37. Na mimi nimekaa kiti cha mbele kama hapo, nasikiliza kwa makini. Wakati anaendelea kufundisha, ghafla huyu Roho Mtakatifu akanisemesha ndani, akaniambia leo nakuponya. Nikasema anasema nani huyu tena? Akaja wa pili, bado utakufa tu. Kwa nikatulia kimya nisikie Mungu anasema nini. Mtumishi wa Mungu akawa anasema shika tumbo, sema maini. Bwana we. Nikajua hapa ni mimi. Nami nikakomaa, baba maini. Sema figo. Wakisema figo sijui filigisi, mimi nimekomaa na maini tu. Roho Mtakatifu akashuka mzima mzima. Alikuja kama mfano wa njiwa mweupe hivi. Alipokuja ameshuka, na niko kwenye maombi naona hiyo picha. Alafu naona kama mtu amesimama mbele ananyofolewa kitu hivi, alafu kinawekwa kitu kingine. Wakati naona ile picha akaniambia nenda, nimeshakuponya. Nikainuka nikamwambia Baba asante. Mtihani ukawa sasa kurudi kwa daktari tena. Sauti inaniambia nenda, ingia, naambia sasa ukienda ndio balaa. Sasa najiuliza Mungu nafanyaje?
Nikamfuata Mbogo, sasa Mbogo kuna hiki na hiki. Akanitazama akamwambia, yule rafiki yako sio pale, basi nenda. Ishaisha hii. Nikaenda tena. Yule aliyenipima mama akaniangalia, akacheki yale, akasema, mbona umekaa muda mrefu? Nikasema sasa sio yameharibika, yameyayuka. Sasa akaniambia ngoja nikuandikie, nenda kwenye kitengo fulani kiko pale Central kwa pembeni hapa, si kama kimeama, kuna daktari bingwa matatizo hayo. Nikapanda gari nikaenda. Kufika pale nikamkuta baba mtu mzima tu. Akanitazama usoni, akaangalia vile vyeti, akaniangalia usoni, akaangalia tena vyeti. Ndani kukasema sasa kifuatacho ITV ni balaa. Lakini ndani nikawa nimetulia kwanza, nisikie Roho Mtakatifu anasema nini. Ndio ukaja wimbo ule, alipo Roho yote yanawezekana. Yule daktari akaniangalia, akaniambia kabla sijaanza kukupa dawa, nataka nikupime tena, nijue nakupa dawa kwa namna gani. Kumbe mbingu tayari zinataka daktari yule yule athibitishe Mungu amejibu maombi. Wakanipima, akakaa akaangalia, akavua miwani. Mimi nimekaa nimetulia nasubiri aniambie nini. Akaniambia Samson. Nikamwambia ndio baba. Akaniambia sasa. Nikashtuka kidogo, kuna kitu nakiona. Nikamwambia nini baba? Akaniuliza swali, kuna dawa uliwahi kutumia? Nikamwambia hapana. Akaniambia sasa ninachokiona sasa hivi ni tofauti na mwanzo. Sasa ninaona sifuri ambayo haihitaji dawa. Huku naona kweli imeharibika, sioni kitu. Nikamwambia sasa si ulisema wewe mimi maini yameharibika, mlipima na vipimo vile? Tulipima sisi. Lakini sioni kitu, naona mazima sasa. Nikamwambia sasa nifanye? Nikamwambia kwa kukusaidia tu kunywa juisi ya miwa na maji ya madafu. Sasa huo ugonjwa sasa sikujenga bodi tu. Yesu akawa ameniponya. Kwa taarifa mbaya ikafutwa, habari njema ikaja, mimi ni Mungu nikuponyaye. Na kama aliniponya mimi, ni atakuponya na wewe. Kwa sababu yale mafuta yapo hata sasa. Unaposikiliza Roho Mtakatifu kuna kitu anafanya. Unachotakiwa ni kufungua moyo. Achana kuliangalia tatizo, muangalie mwamba anaitwa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye aliyeshika uhai wako. Yesu hakutuachia vitambaa, Yesu hakutuachia pilipili hoho, Yesu hakutuachia sabuni za upako, alituachia Roho Mtakatifu. Huyo ndiye aliyeshika uhai, wala usiogope. Nimekuja kukuambia kama alienda kufufua Lazaro, atafufua vilivyokufa katika jina la Yesu aliye hai. Nina mikaraba shakataraba. Nasikia Roho ananiambia ndivyo ilivyo. Jamani, amina, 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 amina. Haleluya.
Sasa nafsi na tabia ya kusema inakuhubiria. Kwa Yesu anakuja kwa habari njema. Lakini kipaumbele cha pili ambacho Yesu anakiona ni cha muhimu ni kuganga moyo. Kwa nini moyo? Kwa sababu anajua moyo ukiharibika, uhusiano wako yeye na yeye umeisha. Wewe si unajua kabisa mama nani? Nasema baba yenu amenijeruhi moyo. Kwa nini usiseme roho? Sababu tunahusiana. Sisi ni nafsi hai. Unajua sisi sio nje kutoka, sio nje kwenda ndani. Sisi ni watu wa ndani kuja nje. Ila sisi tunajionaga nje kuja. Sisi sio hivyo. Ndio maana uhusiano wetu na Mungu uko katika mwili, uko katika roho. Kwa Yesu sasa anaona umuhimu wa nafsi, anakuja kuiganga nafsi, moyo. Kwa sababu moyo ukiharibika, uhusiano wako yeye na wewe na yeye haupo. Huwezi kumwabudu Mungu moyo ukiwa umeharibika. Sababu moyo una ugonjwa wa kufisha. Na magonjwa mengi yanatokana na moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo ukiharibika, kuna madhara mengi yanatokana na moyo kuharibika. Nitakwambia moja.
Vidonda vya tumbo. Kwa sababu nafsi, ile moyo ukibeba kitu ambacho haikutakiwa kubeba huwa inarusha kwenye mwili. Angalia mama nani hivi, ukipaka ambi na Cleartone inang'aa vizuri. Kwa nini? Nafsi. Unakuta mtu kambeba tu mama mkwe miaka 20, yeye na mama mkwe tu miaka 20 ana mawifi na mashemeji. Ni kibiblia kabisa. Soma kitabu cha Mithali 14:30 utaelewa anachosema. Ngoja nikuoneshe hili andiko. Ngoja nikuoneshe hili andiko. Mithali 14:30. Umefika hapo? Inasema moyo ulio mzima ni uhai wa nini? Wa mwili. Bali husda ni ubovu wa mifupa. Kwa moyo ukiwa mzima, hata mwili uko mzima. Ndio tafsiri yake. Kwa moyo sasa ukibeba kitu ambacho haikutakiwa kukibeba, inaomba msaada. Inaomba msaada wapi? Kwenye mwili. Ndio unakuta mtu sasa ana vidonda vya tumbo, maumivu ya mifupa, macho kutokuona vizuri, uso kuharibika. 17 17 17 20 ngapi? 22. 17 22. Mithali hiyo hiyo 17 22. Mithali. Anasemaje? Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka ukausha mifupa. Moyo uliochangamka ni dawa. Kwa tukitaka tujue moyo wako mzima, tunaangalia kwanza uso wako. Tukiona uso wako umeharibika, najua shida haijaanzia nje, imeanzia ndani kuja nje. Mithali 15:13. Naenda haraka haraka, muda umeenda. 15:13. Unasema nini? Moyo wa furaha uchangamsha uso. Kwa moyo ukiwa na furaha, uso wako utakuwa na furaha. Bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Kwa hiyo moyo huu, huo moyo ambao uko katikati ya nafsi na mwili, ambao huo sasa ukibeba kitu ambacho haikutakiwa kubeba, ikishindwa hicho kitu akikushughulikiwa, huwa inarusha kwenye mwili. Ni kibiblia. Ndio maana ukienda hospitali wanakuambia una vidonda vizuri, unawaza nini? Je, kutokea hiyo mama nani? Eti mama nani, je kutokea? Mungu alinifundisha vitu mimi. Ngoja niwaambie ushuhuda huu, japo huwa siupendi. Lakini kwa sababu nazungumza kwa habari ya moyo na Roho Mtakatifu na uponyaji wa moyo, nataka uelewe hiki kitu. Tulizaliwa watano kwa baba mmoja. Baba ameshatangulia mwaka 95. Tukabaki watano. Sasa hivi tumebaki watatu. Wawili washafariki. Walifariki kwa nini? Kwa sababu ya kutokusikia. Mimi na ndugu zangu tulikuwa tunampiga mama mzazi aliyetuzaa. Unasikitika hiko, nikikwambia vitu wewe utashangaa. Hivi nikikwambia mimi nilikuwa mchawi, wewe utafanyaje sasa? Hiyo tu eti kumpiga mama umeshangaa. Nilikuwa mchawi, nalala makaburini. Natoka Dar es Salaam mpaka Kazula Mimba Kigoma, nimekaa kwenye ndala. Haya, sikitika na hilo sasa. Kwa unahubiriwa na mchawi mstaafu, mlevi mstaafu, jambazi mstaafu. Yesu mbabe. Na nilikuwa mwanafunzi wa marehemu mzee Haya, Sheikh Haya. Mtoto nilizaliwa kwenye Ukristo, nikakulia kwenye halubadili. Ile hawamkubali. Nimeenda kuzimu mara hizi. Nimemuona shetani, nimechanjia naye damu. Hiyo sio issue. Nazungumza Roho Mtakatifu na uponyaji wa nafsi iliyojeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukawa tunampiga yule mama. Baba hayupo sasa. Kwa tukienda kulewa tunampiga mama mzazi. Tunamchania nguo, anakimbia barabarani, mitaani, maziwa tulionyonya sisi yako nje. Yule mama alichokuwa anakifanya, kwa sababu anamjua Mungu, alikuwa aishi kutuombea. Alikuwa anatuombea kila inapoitwa leo. Hospitali akienda ni magonjwa ya vidonda vya tumbo, maumivu ya mifupa, macho kuharibika. Wanamwambia mama, unawaza nini? Anasema hapana, ninapita Kwenye kipindi kigumu. Sina mume, watoto wameniinukia. Tunampiga. Anaenda kanisani, wanachukua picha, wanachukua nguo, wanatuombea WWK. Mungu awatunze sana wanawake wa Kristo. Wanaomba, lakini nguo hila ile tena unaenda kuvaa, ukishalewa unampiga. Akijibu neno dogo tu unampiga. Yule mama alikuwa anachukua mzigo. Nini? Alitubeba kwenye nafsi. Akawa anaumia. Kwa nini nazaa watoto wote wamekuwa hivi? Lakini akisikia nimekamatwa niko ndani, saa 12 anakuja. Analeta mkate na chai. Nikitoka namwambia napiga magoti, niombee. Ikipita wiki mbili tena, narudia tena kumpiga. Yule mama alikuwa anatuombea kwa mzigo sana. Nataka nikutie moyo. Mungu ana sikio linasikia. Usizani asikii. Yule mama nakumbuka alichokuwa anakifanya. Wakati mwingine namwambia Roho Mtakatifu atunze wanawake. Hata kama unapita kwenye kitu kizito, nimekuja kukwambia Roho Mtakatifu yupo, anaona mateso ambayo uzao wako uliozaa unayapitia. Lakini habari njema ni kwamba kama alimbadilisha Samsoni, atambadilisha na mtoto wako. Hajawahi kushindwa wala hatoshindwa. Haleluya. Nikawa natazama siku moja usiku, ametoka kwenye chumba cha wanawake anakuja kwenye chumba cha watoto wa kiume. Nimelewa pombe, lakini pombe ilikata saa 8 usiku. Anafika anaanza kwa kaka yangu anaitwa Sungwana, anamuombea Sungwana, anakuja kwangu. Nakumbuka yale maombi. Alikuwa mama analia, analishika tumbo lake, analiminya akisema, Samsoni ni mnaziri wa Mungu, sijakuzalia shetani, lazima mwanangu utaka kutumikia Mungu aliye. Anaminya tumbo yule mama, anakamua maziwa. Nimelala, pombe imeisha. Wakati mwingine anasema ulinyonya haya Samsoni, lakini umenipiga. Nimekuja kukwambia Samsoni, wewe ni mnaziri wa Mungu. Sijawahi kumwona Mungu anawaacha watoto wake. Mama alikuwa analia wakati anaomba maombi hayo, machozi yanatoka yanadondoka. Nilipolala naona katika roho, kipindi sielewi, namuona Yesu katika mawingu anashuka, ananiambia nataka nikubadilishe shule. Mama analia, anakamua maziwa, analia na kunena kwa lugha. Nasema ni lugha gani? Yule mama anavyozidi kulia, siku moja nikaona maji, anapewa maji. Nikamuuliza mama, wakati unalia na kuomba niliona mtu anakupa maji. Akanitazama akasema, wakati unafika Samsoni utamtumikia Bwana. Wewe sio jambazi, wewe ni mtumishi wa Bwana. Alikuwa ananikomalia, alikuwa ananikomalia. Yesu akamwambia wapeleke kwenye madhabahu. Alipoleta kwenye madhabahu, Bwana akamtua, akaiponya nafsi yake. Yesu, nimekuja kueleza kanisa, oh glory, oh rapasika riba shanda rabakoriba, naziona mbingu zimefunguka, rika shanda. Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa, usilie, anakuja kuganga moyo. Aliyeniponya maini, aliyeniokoa, anaganga nafsi yako mama, wala usilie. Si wakati wa kulia, ni wakati wa kumwambia Bwana, sikumzalia shetani, uliniambia mimi utaniokoa na uzao wa tumbo langu. Enda hivyo kwa Bwana, kabidhi kwenye madhabahu. Huyu mamba agange nafsi yako na moyo wako. Lapa karaba, inua mkono wako juu, mwambie Roho Mtakatifu usinipite. Rikashakataraba raishandarapakoriai.
Si wakati wa kulia. Wanaliambia kanisa, si wakati wa kulia, si wakati wa kulia. Roho Mtakatifu yupo, hajaondoka. Roho Mtakatifu yupo,
Nikaona mama mmoja ananifuata, ananiambia Samson, rakasika, shusha mkono chini. Ananiambia Samson, sikiliza, baba yako ananipiga kila siku, angalia nimevilia jicho, huyu Mungu yuko wapi? Mbona unasema Mungu yupo na mimi ananipiga kila siku? Sioni sababu ya kusali, bora niende kwa waganga, hapa nilipo naumwa. Nikamwambia mama, katikati ya mateso, katikati ya jangwa, katikati ya vita kubwa, yupo Roho, yupo Roho Mtakatifu, hajakuacha. Anaona unayopitia mama, anaona unayopitia, atakuja kwa wakati na majira. Je, umemkabidhi yeye ashughulike na mume wako? Akasema Samson, ninaomba sana, ninatoa na fungu la 10, lakini sioni mabadiliko. Nimezunguka vituo vyote vya maombi na maombezi, nimemaliza. Huyu Mungu yuko wapi? Wakati tuko kwenye utulivu, Roho akaniambia, mwambie aachilie, mwambie asamehe, amezuia utendaji wangu. Nikamwambia mama samehe, Mungu anataka ingilie kati, mama samehe. Wakati namwambia maneno hayo, tukaanza kuomba. Nataka nikwambie, Mungu anaisamini nafsi yako, Mungu anathamini moyo wako. Roho alishuka mzima mzima, akaenda moja kwa moja kuganga moyo ule mama. Alipoganga moyo yule mama akawa analuka luka. Mimi nimekaa naomba, nimekaa naendelea kuomba, nafunua macho namuona mama analuka luka. Makarapa kosika. Ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu. Sikiliza, sikiliza, moyo wako ni kiti cha Mungu aliye hai, sio kiti cha kitu au watu. Kama kuna mtu amekukwaza, amekuuzi, usimbebe. Nenda kamweke kwenye madhabahu, mwambie Mungu shughulika naye huyu. Ndio maana nilienda mahali fulani nikakuta mwana praise mmoja ndio anaimba, anategemewa. Dada anaimba, anaimba, nikisema anaimba, anaimba. Wakati nafundisha hili somo, tumefika kwenye maombi, yule dada akalipuka mapepo kabisa, nakwambia. Alafu nikaanza kujiuliza kwa nini. Sasa kuna vitu mimi navifahamu kulingana, kabla sijaokoka nilikuwa kwenye ulimwengu wa giza. Unajua ukisikia ameibiwa mtu huyu, watu wao wameibiwa, sio utu wa mwilini au roho. Huwezi kuiba roho, kinachoibiwa ni nafsi ya mtu, na ndio inafungwa. Ndio maana utaelewa Mungu anasema nafsi zilizotoka wapi? Zilizotoka nafsi 70 zilitoka wapi? Misri na nani? Yakobo. Nafsi 70 sio watu. Tunaenda sawa sawa, sababu nafsi ndio inayoibiwa. Sasa nafsi ikiibiwa, nini kinatokea? Inaenda kutumikishwa. Kwa inaweza ikafungwa. Unakuta mtu kuna kitu anafanya avuki mahali fulani. Nikamuuliza mchungaji, huyu si ndio alikuwa anatuimbia hapa? Sasa amelipuka pepo. Tunafanyaje sasa pastor? Akaniambia mimi mwenyewe nashangaa. Na ilikuwa ndio siku ya tatu ya semina. Baadaye nikamwambia ngoja nikufundishe. Ngoja nikwambie baba, nafsi yake huyu imefungwa. Shetani anaweza kukamata nafsi asifike kwenye roho. Akakuacha unaabudu, unaimba kabisa. Lakini kuna vitu nafsi haiwezi kuamua sababu iko kifungoni. Ndio maana Yesu alipokuja kutuokoa hakuacha chochote. Alipotaka miili yetu alitoa mwili wake. Alafu akaitoa nafsi yake iwe fidia kwa nafsi zingine. Alafu akaitoa roho yake mwenyewe. Kwa kinachofungwa ni nafsi, ambacho ndio kiti cha utu wa mtu. Sijui kama unanielewa ninachosema. Kwa nikaongea naye nikamwambia Tuombe na huyu dada. Tukaingia ofisini. Nikamuuliza dada, una shida gani? Anasema sielewi hata kilichotokea. Ulikuwa wapi? Sema sijui nilipokuwa. Ila nakumbuka walikuja watu wawili wakanitoa kwenye chumba, nilikuwa nimefungwa kamba. Nikamwambia mchungaji, ndio ile nafsi sasa. Nikamuuliza ilikuwaje? Ndio akaanza kuniambia, mimi kuna kitu kinaniumiza ndani ya moyo. Nini? Baba yangu. Kwa nini? Alinikataa. Kwa umeokoka, unanena kwa lugha, umemshika baba alikukataa. Huyo roho gani? Kwa kifungo kiko kwenye nafsi. Cheki mwenyewe unavyonena kwa lugha, kuna matokeo gani? Sababu ukinena kwa lugha lazima usikie amani ndani. Ndio Roho Mtakatifu huyo. Sasa unanena kwa lugha, unamuona jirani, una madeni kule sakosi, sijui vikoba hujalipa. Nafsi inakwambia ukitoka hapa anakuja Mama Amina. Kijumbe anakuja kijumbe. Huwezi kumwabudu Mungu. Na ukicheki mambo yaendi, hayasomi. Nafsi inakwambia abudu tu, ukimaliza mwalimu mkuu kafukuza watoto wako. Ndio maana tunapomwabudu Mungu tunamwabudu katika roho na kweli. Na lazima aje agange moyo ili akupate wewe, uhusiano wake, ushirika wako na yeye uwe imara, moyo wako ukiwa safi. Tunaenda sawa sawa. Kwa tukaongea na yule dada, alafu baadaye nikamwambia kwa hiyo sasa unaweza kumsamehe? Akasema namsamehe. Roho akaniambia anasema mdomoni sio ndani. Unajua Mungu haangaliagi hapa, anaangalia kilikotoka. Si kama unaelewa. Nikamwambia bado. Nikamwambia nenda kajifikirie, kesho uje. Alipokuja amekaa vizuri, akaniambia bwana, nimeamua tu kusamehe. Tukaomba. Tukaomba. Kabla ya ibada haijaanza tukaomba. Roho akashuka sasa kutengeneza nafsi vizuri. Siku hiyo hatukuwa na mwana praise ya kutuimbisha tena. Alibaki kwa ofisini ananena kwa lugha mpaka ibada inaisha. Nazungumza kitu ambacho Mungu alinifundisha, nataka uelewe hicho kitu. Nafsi yako ikijeruhiwa. Kuna mama mmoja ni mtu mzima tu serikali, ni mtu mkubwa fulani. Alinisikia nahubiri kwa makamu askofu Mwichi. Akanifuata akasema naomba huyu mhubiri niongee naye. Kwa akatuma watu, mchungaji Gego akaniambia kuna mamangu mmoja nataka kuongea naye. Tukaenda kuongea naye. Akasema nataka tuzungumze wawili. Nikamwambia sawa. Tukaongea, nikamwambia lakini mama, inaonekana eneo hili sio rafiki. Kwa kama tunaweza tukaenda ofisini, tuende ofisini. Akanambia sawa. Kwa tukashuka na bodyguard wake, tukaingia ofisini mle. Akatufanya ile nini sanitizer sisi, kutu sanitizer sisi. Tena tunawe mikono tusishikane na mheshimiwa. Na mimi nikasema subiri, utaingia kwenye 18 zangu. Tulipofika kule ndani tukaanza kuongea, Mungu akaniambia muulize yeye na mume wake wanaishije. Wamegawana vyumba. Na akaokoka na miaka 20 kwenye wokovu, si 25. Mtieji kweli kweli aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Unajiuliza huyu ni roho gani? Akaniambia mwanangu, shida yangu vidonda vya tumbo na mifupa inanisumbua sana. Na hivi ninavyokuambia nimetoka India. Nikamwambia mama, unachoshughulika nacho wewe ni matokeo, sio chanzo. Chanzo ni moyo wako. Imebeba kitu ambacho hakutakiwa kubeba, imerusha kwenye mwili. Kwa hiyo Mungu ashughuliki na matokeo, Mungu anashughulika na chanzo. Si kama unaelewa ninachosema. Kwa Mungu anataka moyo wako kwanza mama. Akaniambia unajua mimi nimeokoka muda mrefu. Nikamwambia samehe sasa. Akajifikiria. Akasema sawa, kwa faida yako. Akasamehe. Tukaanza kuomba na Gregory. Sasa pepo limelipuka kwa yule mama. Bodyguard anakuja, tukamwambia sasa kaa kule, ni zamu yetu, usisogee hapa. Tukaomba, tukakemea, pepo likatoka. Alipotoka pepo, mama yuko chini sasa, mheshimiwa. Alafu anakutana na vijana wasela wa zamani waliostaafishwa usela na Yesu, tumesimama. Mama vipi? Anasema hata sielewi.
Kwani imekuwaje? Sasa kama hatujui imekuwaje. Baadaye nikaongea naye kama sasa, si umemsamehe mama? Hebu baba mpigie simu. Kampigia simu. Baba uko wapi? Baba akamwambia niko sehemu narudi nyumbani. Ah, basi wewe nyumbani kurudi tuongee. Baba akasema akakata simu. Baada ya sekunde baba akapiga simu. Akamuuliza kwani leo imekuwaje? Yesu kashafika, kashughulika na chanzo. Yule mama mpaka leo hana maumivu ya mifupa wala miguu. Ngoja nikwambie kuna chanzo cha magonjwa mengine ni kwa haya madudu tuliobeba. We nani? Mwachie huyo jamaa huko ndani. Haikusaidii kitu. Mimi nilimbeba mchungaji mmoja, alinifanyia kitu kibaya, nilimbeba kweli. Nikafika hatua maumivu ya mifupa hii miguu ikawa inaniuma. Nikisimama madhabahu naweza kusimama masaa matatu. Nikikaa tu chini nikitembea maumivu yanakuja. Mungu ananiambia usiposamehe utahubiri sawa, ila mbinguni hauji na huo ugonjwa upone. Nikamwambia sasa Mungu nasemaje? Akaniambia msamehe huyo uliyembeba, mwachie. Nikamwambia basi Mungu nimemsamehe. Akaniambia kama umesamehe kafanye kitu. Sasa kwenye mtihani kufanya kitu. Na Mungu alivyo sasa, ili kukupima kweli umesamehe, anakuletea ule mtu, huyo hapo nimemleta sasa. Unageuka hivi, huyo hapo. Si umesamehe, fanya kitu kwa ajili yake. Nikasema moyoni nitafanya. Nikaondoka. Nikashuka sehemu pale kanisani Ilala, kuna sehemu inaitwa Sambusa, wanauza chips. Nikaenda pale nikaagiza chips na mshikaki mmoja na Pepsi. Nasubiri pale nachezea simu. Nageuka hivi, ndandanda, yule mchungaji naye anakuja. Kafika pale naye kaagiza chips kavu na koka ile Azam Cola ile. Roho akaniambia, si umemsamehe, fanya kitu. Nikamwambia mchungaji, sema mwinjilisti. Nikamwambia hicho chakula nitalipa mimi. Akabadilisha na oda pale pale. Akaagiza chips, mayai na kuku nusu. Huyu jamaa namjua huyu jamaa. Tumelala wote kanisani na huyu jamaa mpaka tukafukuzwa. Nikasema, nikauliza umeagiza nini? Akasema chips, mayai na nusu kuku na Azam Cola. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Sijamwambia mimi, hata sijasema sawa, kaagiza yeye. Nikitaka kujibu huku ndani nasikia hivi, nyamaza. Si umesamehe? Fanya. Kweli bwana, oda ikaja. Mimi napambana na mishikaki yangu, mimi na chips kavu na Pepsi. Nikalipa vyote na vyake. Akaniambia Mungu akubariki sana. Nikaambia amin. Roho akaniambia bado toa sadaka mpe. Nikachambua huko, nilikuwa na 15,000 nachambua nitoe 5,000. Kutoa hivi mwekundu, kurudisha hivi siwezi. Nikampa. Anaenda moyoni huku sasa. Sema unasameheje? Alivyokufanyia unasameheje? Lakini Roho Mtakatifu akaniambia sasa hapo umeshinda mtihani. Unajua kuna mtihani na jaribu. Jaribu linataka kukutoa kwa Mungu, mtihani kukupandisha kidato. Kwa nilipotoka hapo sasa Mungu akanipandisha level fulani. Hata unikorofishe vipi siwezi kukasirika kwa sababu najua unaniwinda mama nani. Sikasiriki ngo. Nishamkabidhi Yesu moyo wangu. Kwa nikapona hapo, maumivu yale yakapotea kabisa. Usimbebe mtu ndani ya moyo wako, weka neno la Bwana, mweke Yesu akae. Ili Yesu anapokaa sasa vianze kutokeza vitu ambavyo vya kiungu.
Ngoja niwaambie, katika kama kuna mtu anasema Mungu anasema sana, kwa nini hatusikii vitu tulivyobeba? Kabisa nawaambia Mungu anasema sana, lakini hatusikii kwa sababu kuna vitu umeshikilia tu hivi. Siachii, siachii. Nikwambie hivi, yani simwachii, mimi simsamee mpaka kufa. Na kuongezea lingine, usimsamee mpaka unaenda jehanamu. Sio mpaka kufa, mpaka jehanamu. Sababu mbingu uendi, utakuwa msindikizaji. Nini? Roho anakuja kuganga moyo. Lakini vile vile kuna vifungo ambavyo vinafungwa. Anakuja kufungua vifungo, anakuja kuwatoa mateka. Mateka ni waliofungwa ambao wanafuata kama bwana wao anavyotaka.
Shetani anakuambia usimsamee.
Na wewe unasema simsamehe. Unakubaliana naye tu. Unaona anavyokuangalia, unamuona anavyokuangalia. Unamuona. Na ndio unakuta labda bibi yako ana red eyes. Unaona mchawi, unaona macho yake mekundu, kumbe ana red eyes. Unamuona? Yaani nafsi inachakata vitu negative tu, negative. Na ngoja nikwambie, mtu aliyeumizwa nafsi, hata ukimuonya jambo, anageuza maonyo kuwa laumu. Hawanipendi. Dada sikia, huu sio wakati wa wewe kuolewa kwanza wewe kijana. Subiri tuombe. Wananibania tu. Mimi umri wangu ushaenda. Ushaenda gani wewe miaka 22? Mchungaji akwambia subiri kwanza. Mama mchungaji, subiri kwanza. Subiri kwanza mwanangu tuombe. Mama mchungaji naye, ajui tu. Nimehangaika sana, nimeomba sana. Subiri. Wananibania. Ndio matokeo yako unaamua kujichukulia nini? Maamuzi. Nini? Nafsi. Yaani ikishaharibika, hata jambo jema kwako unaliona baya. Maonyo unageuza kuwa laumu. Hawanipendi, unahama na kanisa. Ngoja nikwambie, utahama na kuhamaga. Kabisa nakwambia. Mimi shida yangu moja, Mungu aliniita kuhubiri kweli. Alafu vile vile kunipiga hamwezi, baba yuko hapo. Alafu nikwambie kitu sasa, habari nyingine ya mjini. Nikwambie, nimecheza karate miaka mingi naziweza. Kwa hiyo nitishi kwa lolote. Ila nakusaidia upone. Kuna watu wengi kanisani wamefungwa na nini? Kwa sababu vitu vidogo vidogo wameshindwa kumkabidhi Bwana. Biblia inasema hivi, mkabidhi Bwana njia zako na mawazo ya moyo yatathibitika. Kwa unapomkabidhi Bwana kuna kitu anakithibitisha ndani yako. Kuna vitu hatupokei kwa sababu umefunga moyo wako, yani umekamatana tu na vitu fulani. Bosi alinikata mshahara. Sasa who is boss? Mwenyekiti wa vijana aliniita akanionya. Mimi simpendi. Basi tu unaacha na kuja kwenye vijana. Sikia nikwambie, nakusaidia. Hii habari ya kusema pokea, pokea, unapokea nini? Kwanza moyo wako uwe mzuri. Ukikaa moyo wako vizuri, Mungu hivi vyote unavyoviona atavishu. Naongea na vijana hapa. Ngoja niwaambie Mungu alichoniambia wakati nakuja. Wakati naomba Mungu aliniambia vitu vitatu. Cha kwanza, aniambia nakupeleka asilimia kubwa utakutana na vijana. Na hapa labda mzee yule pale na mwingine nani? Wote vijana, kidogo na mama pale. Wengine wote vijana. Akaniambia nakupeleka kawaambie vijana nataka mioyo yao. Na akaniambia kabisa, cha pili nachotaka kuinua vipawa na kalama, vijana wanitumikie. Akaniambia hicho kitu. Cha tatu akaniambia hivi, nguvu yangu wataiona itakavyotembea, wakikubali kunikabidhi mioyo yao nitatembea nao. Akaniambia nitainua vijana ambao watakapotokeza tu mbele za watu utukufu wangu, kama wanavyojiita mlima wa utukufu, watauona ukitembea nao, watauona kazini, watauona nyumbani, watauona mtaani, watauona shuleni, wataona wakati wanaimba hiyo neema, wakati mnaabudu. Nikamuona Roho anashuka, kuna watu wanamiminiwa mafuta. Nikasema Baba, nikakaa chini nikalia, nikamwambia uaminifu wako ni mkuu sana. Naiona neema, naiona neema ya vijana kuinuliwa tena. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, inuka tena. Hata kama ulidondoka, inuka tena. Utukufu wa Bwana uko hapa, uko hapa juu yako. Roho wa Bwana ananiambia hapa, waambie nataka mioyo wanitumikie, wakae na mimi, waache vyote kwa ajili yangu. Sijashindwa mwanangu, sijashindwa Samsoni, sijashindwa. Kama niliweza kukufuata Simoni, nitawafuata na wao. Kama niliweza kukuponya, nitawaponya na wao. Nitakuwa Mungu wao, watakuwa watu wangu. Vijana nawaita kwa Bwana, wakati ni huu. Uamsho unapokuja, wakati ni huu. Tutaimba, tutasema.
Uamsho ajenda yetu nguvu zaidi itatimia itakapomwambia Bwana, chukua mioyo yetu tutumie. Bwana aketi na sisi na kuombea neema ya Bwana jioni ya leo. Inua mkono wako, funika macho na uona moto unakuja kuwaka tena. Ule moto uliozimika unawashwa tena. Ule moto uliozimika unawashwa tena. Inaona Baba ananiambia ni kama mbweha waliofungwa. Yekaramasia shaira leskaradai ripakatayabosa, kama mbweha waliofungwa mienge mikia yao na india tena. Ingia roho, ingilia kati lapakosaka, inuka laindiria bosaya, anza kuomba, simama kwa miguu yako, anza kuomba. Rikapakasaya likapakasaka likapakasaka.